Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika mkate wa mayai. Kwanza kabisa nina unga wa ngano, nimetumia hivyo vikombe katika kupimia mayai. Mayai nimetumia takriban 6 kulingana na ukubwa wa hicho kikombe, na hapo nina zabibu kavu, nina hiliki, nina vanila ya unga na pia nina sukari. Sukari haijapishana sana na wingi wa mayai, yani ujazo wake. Kwa hiyo kwanza kabisa nitaweka mayai, halafu nitafuatia kuweka sukari kama hivyo, na kama haupendi sukari nyingi basi unaweza ukapunguza. Kama unapenda sukari nyingi basi utaweka kile kiwango ambacho unataka. Nitasaga kama hivyo ambavyo inaonekana. Nimetumia mashine hiyo katika kusagia. Kama hauna unaweza ukatumia hand mixer, na pia kama hauna hand mixer basi unaweza ukatumia mwiko ama ukatumia whisk katika kuchanganyia mayai pamoja na sukari. Utachanganya vizuri mpaka sukari ilainike moja kwa moja na pia mayai yafure. Na katika mayai kufura utaona yanabadilika rangi, yanakuwa cream ama nyeupe kama hivyo. Hapo nimeweka iliki na pia nimeweka na vanila, na wakati huu nakuwa tayari nime preheat oven kwa moto 150. Yaani nitaenda kubeki huu mkate kwa moto 150. Na hatua ya mwisho kabisa inayofuatia hapo nitaweka unga wa ngano, na katika kuweka unga wa ngano unaweka unga wa ngano kiasi, halafu utachukua spatula ama unaweza ukachukua whiski katika kuchanganyia. Unachanganya taratibu ili usipoteze ule uvimbo wa mayai. Umeona? Baada ya hapo nitamalizia ule unga ambao umebakia kama hivyo, kisha nitaendelea kuchanganya tena taratibu kabisa. Na ukishakuwa uko tayari umechanganyika vizuri, unatakiwa uwe smooth, usiwe na mabujebuje ya unga, sawa. Na pia huu mkate hauhitaji heka heka aina yoyote. Yaani huu mkate ni tofauti na keki, sawa, huko tofauti kabisa. Na pia ukijihisi umechoka, yani usipike huu mkate, pumzika, tafuta muda, pika mkate wako. Baada ya hapo nimechukua chombo hicho cha kubekia, nimepakaza siagi, nimenyunyizia unga, kisha nitamimina mchanganyiko kama hivyo, na kisha nimeweka na zabibu kiasi, hizo zabibu kavu. Kama haupendi kuweka zabibu, basi unaweza ukaweka ufuta, na kama haupendi pia ufuta, basi unaweza ukaacha hivyo hivyo, na pia mkate wako ukawa ni mzuri, na pia ikawa una muonekano mzuri tu. Lakini hatua ya muhimu sana ni pale kwenye kuchanganya sukari, mayai na kuchanganya unga wa ngano. Hiyo ndo hatua ya muhimu sana. Ukikosea hapo hautopata matokeo mazuri. Kwa hiyo nilienda kubeki kwa moto 150 na nilibeki kwa dakika 20, na kisha mkate uko tayari, nitauacha upoe. Kisha baada ya hapo nitaukata kwa ndani ili upate kuona jinsi ulivyo. Kama ni mara ya kwanza kukutana na channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki, bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Haya, mkate wangu wa mayai utaonekana kama hivyo, unauona ni sponge kabisa. Yani mashallah, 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 ulikuwa ni mzuri, mlaini. Mkate unavutia mashallah. Hii recipe ni rahisi sana. Tazama kwa ndani jinsi ulivyo. Mkate unachambuka. Unaweza ukatolea na maziwa ama chai ya maziwa. Na mpaka wakati mwingine, nawatakieni siku njema. Bye bye.